Bado hatujamwabudu Bwana, bado hatujamwabudu Bwana, bado hatujamwabudu Bwana, na tunaweza tusiendelee mbele kama hatuwezi kumwabudu Bwana. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, inatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu hafananishwi na kitu kingine. Bwana, nyosha mkono wako namna inahitaji kuona kila mtu akimwabudu Bwana, kila nafsi iliyokuja katika madhabahu hii inamwabudu Bwana. Yeye hawezi kugusa ikiwa uko mbali, yeye hawezi kugusa ikiwa haujamwambia ya kwamba umesimama mbele ya kiti chake, wala hawezi kushuka, wala hawezi kusimama, wala hawezi kukugusa, wala hawezi kukuponya, wala hawezi kukubariki, wala hawezi kukuinua ikiwa haumwabudu, ikiwa haumimini moyo wako na nafsi yako mbele yake. Mwambie Bwana, naimimina nafsi yangu na moyo wangu na siku. Ikiwa watu wangu watajinyenyekesha, anahitaji kuona unakwenda mbele zake kwa unyenyekevu. Yesu anahitaji kuona unakwenda mbele zake kwa kupiga magoti. Yesu anahitaji kuona unakwenda mbele zake kwa kushuhudia, ukilala kifudifudi, ukimwambia hakuna kama wewe, roho yako ikimwinamia, nafsi yako ikimwinamia ya kwamba yeye ni Bwana peke yake anastahili kuabudiwa, ya kwamba yeye ni Bwana peke yake anastahili sifa. Yeye atafanya kwa ajili yako leo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu ya kwamba atafanya kwa ajili yako faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Anahitaji moyo wako umimine mbele zake, anahitaji roho yako uimimine mbele zake, anahitaji mwili wako umwinamie, anahitaji mwili wako uanguke kifudifudi mbele zake. Yeye hafananishwi na wafalme na wakuu unayewajua, ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, hafananishwi.
Hafananishwi na kitu kingine. Umejitegemea Yesu,
Nenda mbele za Bwana, mwambie haufananishwi na wachawi, haufananishwi na kuzimu, wala ibilisi, wala shetani, yeye anayodanganya ulimwengu. Mwambie Bwana, matendo yako yanatisha kama nini. Mwambie niliwaona farasi na mpanda farasi wakiangamia, wakianguka. Mwambie Bwana, matendo yako yanatisha kama nini. Kama usingekuwa wewe Yesu, Israeli naseme sasa, maana walinitega, walinisubiri mapanda njia ya Ununio, walikuwa Chasimba, walikuwa Mwenge, walikuwa Mwanzese, walikuwa Mwanjera, walikuwa Gongo la Mboto, walikuwa kule ambako naishi katika mtaa ule, walisubiri, walituma jini, walituma uchawi, walituma watu waweze kuwa, waweze kuharibu, maana ndio kazi ya shetani. Lakini hawakukuona, walishangaa ulivyoondoka, walishangaa ulivyosalimika, walishangaa ulivyookolewa, maana ilikuwa ni kusudi la ibilisi awe aharibu, angamize, ateketeze kwa mkono wa nguvu, kwa mkono wenye mamlaka, mkono wa Yesu uliokolewa. Alituma malaika, alituma majeshi yakakupigania, yakakuondoa katika bahari ulipokuwa ukizama. Alituma malaika, wale majeshi wakakutoa, wakakurusha katika mashimo yaliyochimbwa kwa ajili yako ili uanguke. Mwambie Bwana, niko katika madhabahu yako, pokea sifa, sifa za moyo wangu. Mwambie Bwana, ninaimimina Nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, ninaanguka mbele zako, magoti yangu napiga, mikono yangu nainua, ninalala kifurifuri, ninakuinamia, ninakusujudia. Wewe ni Mungu, wewe peke yako, kuzimu hailinganishwi na wewe. Nani kama wewe? Mungu wa milele yote, Mungu wa dunia yote, hakuna kama wewe. Kuzimu hayupo. Kwa damu ya mwana-kondoo, mwambie Bwana uko mahali hapa kufanya vita, maana amekuinua naye amekuketisha juu sana kuliko kila falme, kuliko kila mamlaka, wala usultani, wala ila jina linalotajwa kuzimu, maana jina la Yesu ni jina linalopita majina yote, maana imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Leo utamwona Bwana, leo utamwona Masihi, yeye akisimama, Yesu mzima mzima. Mwambie nimekuja kufanya vita, sijui kesho yangu, ninaona giza, sina amani, nimeachwa, nimefukuzwa, nimeshushwa, kila kitu kimeharibika. Bwana wa mabwana ndilo jina lake. Yeye alimwambia Daudi, nitatazama milima, ya milima, nitatazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Macho yangu yakiona milima, macho yangu yakiona kansa, macho yangu yakiona nguvu za giza, yakiwaona wachawi, nitapata wapi msaada? Bwana la Bwana linasema msaada wako u katika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Maana imeandikwa katika Yeremia 1:19, watashindana nao hawatakushinda. Nenda mbele za Bwana, mwambie umekuja, umkabidhi vita ya, mupe vita ya kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu ni hai, nakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, nainua madhabahu hii kwa jina la Yesu, ninamwaga damu, damu ya msalaba, damu ya mwana-kondoo inenayo mema, ninaosha, ninatakasa kila nafsi iliyo katika madhabahu hii, nami ninaisimamisha patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwana-kondoo. Mbingu za mbingu ninazifungua, zifunguke sasa, zifunguke sasa. Yes, yes, sikia, sikia maombi ya watoto wako, maana imeandikwa, maana imeandikwa katika Yeremia 29:11, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini, kuwapa uzima, kuwapa furaha, kuwainua, kuwainua katika siku zenu za kuchiliwa. Bwana mabwana, ndilo jina lako. Ukamwambia Yeremia, ikiwa utaniomba nitakuitikia. Yale mambo makubwa, yale mambo magumu usiyoyajua nitayafunua. Watu watashangaa, hawataamini, watasema ni nani? Tumekuja Yehova, dada huyu amekuja, binti huyu amekuja, mama huyu amekuja, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nami kama kuhani ninasimama patakatifu patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyeingia mahali hapa anabadilishwa, anaguswa, anaponywa, anaokolewa, anaachiliwa. Ni mahitaji yao, wananena katika mioyo yao, wanatamka kwa vinywa vyao kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru kutoka Sayuni patakatifu mbinguni, hakuna atakayezuia, majini yatazuia, mapepo yatazuia. Nami naamuru vita ili wapigwe, wanapigwa, wanapigwa. Ninawaondoa mahala hapa, hawatazuia muujiza wa uponyaji wa kwa damu ya mwana-kondoo, hawatazuia jibu la Bwana. Anga linafunguka, mkuu wa anga anaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana, maana neno la Bwana linasema katika Isaya, wala usikae kimya, wala usikae kimya, piga kelele, piga kelele ya Yerusalemu, maana ukombozi wako ni leo, ukombozi wako ni sasa. Nami naona magereza yakifunguka, mashimo yakifunguliwa, matumbo yaliyowameza yakifunguliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Lia mbele za Bwana, tembea mbele za Bwana, sema na Yesu Kristo, semezana naye, semezana naye. Alimwambia Yeremia, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa wote mwenye mwili. Aliwaambia upepo ukasikia, aliambia bahari ukasikia, aliwaambia mtini ukasikia. Kwa damu ya mwana kondoo kila goti hupigwa la vitu vya chini ya nchi. Leo mamlaka yake na nguvu zake na uwezo wake iko hapa. Piga kelele, lia, Akamwambia Musa, nenda Misri, waambie nimeona machozi yao, ninaona wanavyolia, ninajua maumivu yao, ninajua maumivu yao, na maombi yao yamefika mbele za Mungu. Nimeshuka, nimekuja, nimeshuka, nimekuja mimi mwenyewe. Jina langu ni Yehova, niko ambaye niko. Yuko Yesu mahali hapa, yeye ameshuka. Sema naye, leta hoja zako, peleka hoja zako mbele za Bwana. Wako malaika wanaoandika, wako malaika wanaoandika kwa ajili yako. Ni siku nyingine, siku ya tofauti. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaachilia lile wingu, ninaachilia lile wingu na ule moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, shuka na nguvu zako na mamlaka yako, tamalaki Yehova, tamalaki Baba. Mbingu za mbingu ni zamuru zikafunguke sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe Mungu wa milele, Mungu wa dunia yote, tamalaki, tamalaki, tenda neno kubwa, tenda neno gumu. Je, ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Yupo atakayezuia? Nani atakayezuia? Asema Bwana majeshi. Nani atakayezuia? Maana ameshuka na wingu na ule moto. Yeye ni moto la moto unaoangamiza. Wakulao wataliwa, wakulao wataliwa, maana yeye ni moto, ni moto la, ni moto la. Nimeamuru kutoka Sayuni, kutoka mbingu za mbingu. Jehova ndilo jina lake. Yeye ni El Gibor, yeye ni Adonai, anaitwa El Shaddai, yeye ni Elohimu, Yehova Nisi, yeye atushindia kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lia mbele zake. Wapo waliokutoa machozi, waliokuletea magonjwa, wapo waliokatisha tamaa. Leo Bwana malize, umekuja katika madhabahu yake. Mahali hapa ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya makimbilio, ni maskani ya Bwana. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea uzima wako, pokea uponyaji wako, uachiliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na kila neno linalotamkwa na kinywa chako na moyo wako kwa damu ya Mwana-Kondoo, patakatifu pa mbinguni Bwana ameandika, nami ninaweka katika chetezo cha dhahabu na ibada yako na sadaka yako na moyo wako na roho wako, na achilia tetemeko, na achilia baragumu, nchi itikisike, bahari itikisike, upepo uvume kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
wewe Yesu, milele yote.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amina. Waweza kuketi. Naomba niwakaribishe wageni wetu.